Waumini wote na marafiki waliofika hapa airport kwa ajili ya kutupokea pamoja na timu yangu kwa ajili ya kongamano hii ya kumiliki na kutawala inayofanyika imeanzia jana but nimewasili leo mpaka tarehe 7 ya mwezi huu, mwezi wa 7. Tuko pale kwa ajili ya kongamano la kumiliki na kutawala, na vile vile kongamano hili ni kongamano la kuombea nchi ya Tanzania na vile vile the East African Community. Tunaomba Mungu azidi, that God will continue uniting the East African community and the entire African continent to the glory of God. So tumeandaa hili kongamano kwa ajili ya kuwahudumia watu. Vile vile siku ya Jumapili tutaweza kugawa, we shall be a blessing also to the needy and also to the widows as well. So this conference is basically for praying for this nation and also to pray for the entire East African community. Vile vile nimefika Tanzania kama nabii mwanamke, tunajivunia hapa Tanzania kuwa na rais mwanamke. Kwa hivyo pia naomba nimpongeze mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya, and she's a role model to us women in leadership. Ninasemanga kila wakati, the rise of a woman is the rise of a nation. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa vile amezidi kufanya kazi nzuri na vile vile kuunganisha Watanzania wote pamoja na hata kufungua nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi zingine zote duniani. Tumeweza kufuatilia filamu ama documentary ya Royal Tour na imetupendeza, na kila mtu anayetizama ile Royal Film anatamani afike nchi nzuri ya Tanzania, na Tanzania is full of wonderful and amazing people. So vile vile nikimalizia niwakaribishe Watanzania wote, watu wa dhehebu zote wanakaribishwa. Hii ni kongamano ambayo inaenda kuleta uponyaji, inaenda kuachilia kibali. Hii ni kongamano ambayo inaenda kubadilisha.
Mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center hapa jijini Dar es Salaam, na tuko na tukio maalum sana ambao huu ni mwaka wa 12 ambao tumekuwa tukifanya matukio ya mkutano wa kuombea East Africa Community katika mataifa sita, mataifa saba, lakini pia kuiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani na kuombea rais wetu Mama Samia ambao tunampenda sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini kabla sijaongelea hapo, niseme ya kwamba tuna mkutano huo ambao umeanza tarehe 1 na unaenda mpaka tarehe 7 siku ya Sabasaba pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa hivyo kama uko ndani ya jiji la Dar es Salaam au ndani ya taifa la Tanzania, unaweza ukahudhuria mkutano huu ambao unafanyika kila siku kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 1 jioni pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Lakini pia tumekuja hapa airport kumpokea mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambao anaitwa Mama Oracle Dr. Ruth Natasha, ambao ametembelea mataifa 100 duniani na Mungu amemtuma kutamka amani kwa kila taifa. Na kila mwaka tunamwalika, na huu ni mwaka wa 12, kila mwaka anatembelea Tanzania mara moja kila mwezi wa 7. Na mwaka jana alikuwepo na alipata nafasi ya kuombea taifa la Tanzania, na hivyo tutakuwa na maombi leo leo ya kuiombea taifa la Tanzania. Ndugu wa Tanzania, pia wale mnanitazama kwa vyombo vya habari, niseme tuko katika wakati mzuri sana ambao taifa la Tanzania linahesabu wananchi wote. Ni vizuri sana kujitokeza kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni kibiblia. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alihesabiwa. Kwa hivyo ni kuombe kabisa mwananchi mahali popote ulipo, kipindi hiki ambao taifa la Tanzania pamoja na viongozi wetu wametutangazia kujitokeza siku ya kuhesabiwa, hakikisha kwamba unaonyesha ushirikiano kwa nyumba yako, muko watu wangapi? Unajua hata ukitaka kuhudumia familia yako ni lazima ujue una watoto wangapi. Hivyo rais wetu pia atapata nafasi namna ya kuhudumia Watanzania akijua kwamba ana Watanzania wangapi, aandae budget namna gani, bunge liandae budget ya namna gani. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wote, usije ukaogopa ukasema ya kwamba watu wakisikia kuhesabiwa wengine wanaweza kuogopa. Hapana, tukio la kuhesabiwa ni la kibiblia na dini zote, ya Kikristo, ya Kiislamu, zote, hata wakosa dini wanaamini kuhesabiwa. Kwa hivyo nawahamasisha wote kujitokesha kwa wingi siku ikifika iliyotangazwa, muhakikishe kwamba mmetokea kujiandikisha Kwa ajili kuombe kabisa ujitokeshe kuanzia leo saa 7 uje tuweze kuombea taifa. Kumbuka ni siku 7 na mkutano unaisha siku ya 7/7. Ni waombe kabisa Watanzania wote, viongozi wa serikali pamoja na wahubiri wote. Katika mkutano wetu pia tumeita wahubiri mbalimbali akiwemo pia Mheshimiwa wa jimbo la Kawe Bishop Gwajima ni mmoja ambao ya watu ambao watahudumu katika mkutano wetu, pamoja na viongozi wa serikali ambao pia tumewakaribisha katika mkutano wetu, akiwemo waziri wa fedha Mwigulu, naye ni mmoja wa mgeni wetu ambao pia atakuwa katika mkutano huu ambao unafanyika hapa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe.
Kwa bila shaka nitarajie kwamba kuwepo kwake ni kufunguliwa kwako, na naamini tutakuwa na wakati mzuri na wasaa mzuri pia wa kuliombea taifa letu, kumwombea mama yetu Mama Samia, lakini pia naamini ataliombea taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri usikose, kwa sababu anapokuwepo nabii katika taifa lazima majibu yapatikane. Sasa kwa nini ukose wakati nabii ameingia Tanzania?